Yes, dili la FC Barcelona na mchezaji Marcus Rashford, nyota wa klabu ya Manchester United ambaye alikuwa akikipiga kwa mkopo pale katika klabu ya Aston Villa ya pale pale nchini Uingereza. Ebana, limekamilika na Marcus Rashford anajiunga na FC Barcelona kwa mkataba mkopo ambao una option ya kuweza kumnunua moja kwa moja. So Rashford atakuwa katika uzi wa FC Barcelona katika msimu ujao wa 2025-26. Hivi karibuni tutamshuhudia Marcus Rashford akifanya vipimo vya mwisho tayari kwa ajili ya kujiunga na FC Barcelona. Hansi Flick amekubali, Barcelona imekubali, Manchester United imeruhusu Marcus Rashford kujiunga na FC Barcelona. Vipi, unaonaje usajili huu wa Marcus Rashford kwenda katika klabu ya FC Barcelona? Vipi, unaonaje usajili huu wa Marcus Rashford kwenda katika klabu ya FC Barcelona? Ebana, ni usajili wenye faida kiasi gani? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapo ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Another thank you kwa Simba Sports Club. Ni thank you nyingine kwa klabu ya Simba ikienda kwa mchezaji Deborah Fernandez Mavambo. Kupitia katika ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Simba, Simba Sports Club imethibitisha kuachana na kiungo wao Deborah Fernandez Mavambo. Kupitia katika ukurasa wao rasmi wa Instagram waweza kuposti picha hii ya Deborah Fernandez ambayo imeandikwa "Thank you Deborah Fernandez Mavambo" na kuandika asante Deborah Fernandez Mavambo. Deborah Fernandez anakuwa ni mchezaji wa saba kupewa thank you katika kikosi cha Simba Sports Club. Walianza na Fabrice Ngoma, akafuata Aishi Salum Manula, akafuata Valentino Uma, akafuata Hussein Kaz, then Augustine Okrah na Kelvin Kijili. Sasa ni zamu ya Deborah Fernandez Mavambo. Amepewa thank you na klabu ya Simba baada ya yeye mwenyewe kuiaga klabu ya Simba muda mchache tu uliopita kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram. Ebana, unaambiwa thank you inayofuata huenda ni ya Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, huenda ndiyo thank you ambayo inafuata kwa klabu ya Simba. Sasa sijui Simba Sports Club this time around wana plan gani, kwa sababu msimu uliopita tulikuwa tumekubaliana kwamba Simba Sports Club inajenga timu. Sasa sijui next season watasemaje tena, watasema wanajenga timu ama itakuwaje? Let's wait and see ni kipi kinaenda kuhappen. E bana, mimi naomba niambie hapo kwenye comment, unahisi ulikuwa ni wakati sahihi kwa klabu ya Simba kuachana na Deborah Fernandez Mavambo? Dondosha comment yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.